Eneo mojawapo la kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako ni eneo la kumtolea Mungu. Haleluya. Niseme kanuni 10 muhimu za kibibilia juu ya zaka. Niishie hapo. Haleluya. Kweli 10 muhimu za kibibilia juu ya zaka. Namba 1, zaka ni sehemu ya kwanza ya 10. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 mstari wa 22 kwamba zaka ni sehemu ya kwanza ya 10 kabla ya matumizi yote pamoja na kodi zote. Haleluya, tunatoa kwanza zaka. Toa zaka kwanza. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya kwanza ya 10 ya mapato yako. Hiyo ni kweli ya kibibilia. Namba 2, zaka ni ya Bwana. Zaka au fungu la 10 au sehemu ya 10 ni ya Bwana. Mathayo sura ya 22 mstari wa 21, Mathayo 22:21 inasema, mpeni Mungu yaliyo ya Mungu na mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Watu wengi hawaangalii kuwa ni kwa Mungu wanatoa, bali wanaangalia pesa yao, kwamba mchungaji anakula pesa zetu. Huo ni mtazamo wa hukumu na kutokuamini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua kwamba unamtolea Bwana, unamtolea Mungu. Na unaweza ukatoa zaka usifanikiwe au usibarikiwe kutokana na kuwa na mtazamo potofu kwenye ufahamu wako. Humtolei mchungaji, humtolei baba askofu, unamtolea Bwana, unatoa zaka kwa Mungu. Na nafikiri mtazamo ukiwa huo, waelewe watu kwamba kutoa zaka ni sehemu ya ibada. Kuna watu wanatoa zaka pesa ambayo ukiangalia kwa macho huwezi kumpa mtu. Pesa imechakaa, pesa ina vumbi, pesa imechanika chanika, pesa hiyo sio kanuni ya zaka. Wewe huji kutoa zaka, wewe unakuja kutupa takataka. Sasa usitegemee kama utabarikiwa hivyo, hakuna hicho kitu. Hicho kikapu sio shimo la takataka, hapana. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Toa zaka. Haleluya. Haleluya. Namba 3, tunapeleka zaka zetu kwa Yesu. Kisoma wa kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 8 utapata ufafanuzi huo mzuri. Kwa sababu ya muda wangu kidogo ninakwenda speed kidogo, kwa sababu nahitaji kidogo, najisikia nikuguseguse kidogo kwenye maombezi. Haleluya. Mimi napendaga vurugu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikihubiri hata nikifundisha bila kufanya vurugu kwenye ulimwengu wa roho bado najisikia sijashiba. Haleluya. Tunapeleka zaka zetu kwa Yesu. Hatupeleki kwa mchungaji, hatupeleki kanisani, hatupeleki kwa baba askofu, tunapeleka kwa Yesu. Kwa hiyo unapokuja na zaka yako lazima uelewe kwamba mimi napeleka zaka yangu kwa Yesu, sio kwa baba askofu. Watu wengi wana picha ya baba askofu, watu wengi wana picha ya mchungaji. Kwa hiyo ndio maana naleta zaka huku katika mazingira ambayo ya dharau dharau tu, ya rahisi rahisi tu, hakuna heshima. Analeta zaka huko, analeta zaka, analeta zaka. Hiyo zaka unaleta zaka. Lete zaka ukijua uko ndani ya ibada, na zaka ni sehemu ya ibada. Toa zaka kwa unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikatafakari nikasema hivi, hata dini, watu wa dini wanatushinda huko tulikotoka huko. Sasa nikasema hivi, kama ndivyo hivyo, kwa nini ulitoka kule? Ulitoka kule ili iweje? Kama maisha yako ni afadhali ya mtu aliye kwenye dini kuliko wewe leo unasema umeokoka unampenda Yesu. Sasa kwa nini ulitoka kule? Kama ulitoka kule, huku lazima iwe zaidi. Kama unyenyekevu, huku unyenyekevu lazima uwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utisho wa kimungu, huku lazima utisho wa kimungu uwe zaidi. Shiriki ibada kwa kujua kwamba uko katika uwepo wa Mungu na unamfanyia Mungu ibada. Peleka zaka yako kwa heshima, kwa utaratibu, kwa nidhamu, kwa kupenda, kwa hiari, kwa furaha. Tafanya hilo zoezi leo hapa nione. Tafanya hilo zoezi hapa. Haleluya.
Tulete zaka madhabahuni kwa Mungu. Tuangalie. Na atakayetoa zaka kwa moyo wa dhati akasema mimi nimeamua kubadilika leo, naomba Mungu nisamehe, naanza upya na wewe, mimi nakwambia kuna kitu kitatokea kwako. Nakueleza, mimi sizungumzagi vitu ambavyo siishi. Mimi ninazungumza neno ambalo mwenyewe naishi, mwenyewe naishi. Kwa hiyo ninapozungumza juu ya zaka naelewa nini. Nilipokuwa nimeokoka mwanzoni mwanzoni huko bado mambo yako magumu, nilikuwa niko Shemasi. Haleluya. Tulikuwa tunasalia mahali ambapo vumbi tu, vumbi. Na tulikuwa wachache tu kama 12 tu hivi. Mimi ndo nimetoka toka zangu sehemu huko, nimekuja nimeokoka okoka nikaingia pale. Mchungaji wangu akawa ananiogopa ogopa kidogo, maana si unajua tena unajua umpelelezi nini? Maana usijue una maisha duniani huko. Una madhahabu huku shingoni huku nini hivi. Umeingia kanisani. Mchungaji anaangalia na mlokole ananena kwa lugha. Anasema hapa wewe kapagawa na mapepo huyu nini? Yuko sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikakaa pale siku moja niliamua. Nishatoa mfano mara nyingi, lakini kuna mtu nazungumza naye. Haleluya. Nikasema haiwezekani tunaabudu mahali kwenye vumbi namna hii. Nikasema Baba Mungu wa majeshi, mwezi huu mwisho wa mwezi hela yangu yote nitakayopata nashughulikia hapa mahali. Naweka floor hapa mahali. Tena floor ya maana. Haleluya. Nikapokea mshahara wangu hata mke wangu hajui. Nikachukua ile pesa nikaenda zangu kanisani. Nilipofika pale kanisani nikapiga mahesabu, nikabidi niende nikamtafuta fundi. Nikamwambia fundi, nataka tuweke floor hapa. Lakini sitaki mshirika yoyote wa kanisa hili ajue. Sitaki mchungaji ajue. Nataka tufanye hii kazi mimi na wewe. Mimi nitakuwa kibarua wako. Akaniambia, hamna shida. Mimi ninachotaka pesa tu. Nikamwambia hamna shida. Nikampigia, tukapiga hesabu pale, nikampa pesa yake vizuri na nini hivyo. Haya, twende tukachukue mzigo. Nikachagua siku ya Jumatano kwa sababu najua Jumatano hamna mtu anakuja kanisani. Siku iko free. Sitaki mtu ajue kama mimi nimefanya. Nataka Jumapili watu wakija kanisani hapa wakute surprise. Tukaenda tukanunua material bwana. Na mimi mwenyewe nabeba. Haleluya. Si wewe umeiona wapi boss? Alafu naye mwenyewe anabeba. Alafu boss kageuka kibarua. Yaani unamtafuta Mungu kwa nguvu zote. Kapiga pale, tukapiga floor vizuri, piga vizuri vizuri, kamaliza akaniambia sasa unatakiwa umwagilie maji hapa. Sasa hilo likanisumbua kichwa. Pata nitamwagiliaje maji hapa bila kuonekana hapa kweli? Akaniambia kila siku asubuhi, jioni namwagilia maji. Kaambia sawa, haina shida. Tukaondoka. Mimi nikawa nakwenda pale usiku. Kamwagilia maji, nikimwefu kama usiku namwagilia maji kweli kweli, yani napiga adabu na asubuhi yote naweka mchana. Sasa sijui kama nilikuwa sawa, sikuwa sawa, sijui. Haleluya. Piga maji pale, nikapiga maji. Jumapili nikasema nakuwa wa mwisho kufika kanisani. Shemasi, lakini nafika wa mwisho. Wakafika mchungaji wangu pale, wakaingia kanisani pale, wanashangaa. Nani mchungaji anauliza, nani kaweka hii? Hamna mtu mwenye majibu. Sijui. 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 Siku ikafika, niko kwenye maombi yangu, Mungu anasema na mimi, nimeamua kukubariki kwa kile ambacho umefanya mahali pale, kwa sababu kila mmoja atakayesimama pale anaomba maombi atakayeomba, na wewe lazima ubarikiwe kwa maombi yale. Sikiliza hii siri ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Haleluya. Fanya wewe kama wewe, simama wewe kama wewe. Achana na kusikiliza maneno ya watu, achana kusikiliza kelele za watu. Tunamtafuta Mungu aliye hai, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ikifika. Kwani kinachokutesa nini? Kinachokutesa nini mpaka sasa? Una hela. Ndio maana hata kwenye vikao huitwi. Familia inakutana hawakujui. Una pesa alafu umeokoka. Aibu gani? Siku moja nilikwenda kijijini kwa shangazi yangu. Nikafika kule kijijini, nimepanda basi, nimechoka, vumbi kibao. Huko kwetu Matombo vijijini huko. Leo ndo ameweka lami kidogo. Miaka hiyo vumbi. Nimekwenda pale nimeloa vumbi kibao. Shangazi akaniambia pole.
Nikamwambia shangazi, nisikilize, nikija tena mara nyingine siji na vumbi, nakuja na gari yangu mwenyewe. Shangazi yangu akaniangalia, akatabasamu. Siku ikafika, nikaenda na gari yangu. Nikamwambia shangazi, nimekuja. Ingia kwenye gari nikufahamu. Hey, hamna shida, hamna shida. Imani, unaposimama kwenye imani lazima upate majibu. Lakini pia nataka unielewe, Mungu hataki magoigoi kwenye ufalme wake. Mungu anataka watu walio imara kwenye ufalme wake, wasiotikisika. Lazima ufanye maamuzi mwenyewe. Fanya maamuzi binafsi. Sikiliza, unaniona mimi hapa leo, nilifika hatua nikafanya maamuzi. Nikamwambia mimi hata watumishi wote duniani waondoke, lakini mimi nitabaki kumhubiri Kristo. Yaani hakuna yeyote kunibabaisha. Naijua kweli, kweli imeniweka huru. Yesu ni kweli, nitamhubiri mpaka siku ya mwisho. Whether wapo hawapo, nitahubiri. Lazima uelewe hiyo. Watu wanataka, mnamsoma Ibrahim, mnamsoma Paulo, mnamsoma Yohana kwa sababu wenzako walifanya maamuzi. Ndio maana leo dunia nzima inawatafuta. Lazima ufanye maamuzi. Haleluya. Unasikia habari za Askofu Michael Peter Imani? Sema ningependa kumuona huyu baba. Baba huyu sijui, nimefanya maamuzi. Nikasema hivi, nitasimama mwenyewe kwa miguu yangu. Huyu Yesu ninayemjua mpaka sasa, nataka watu wamuone kwangu. Kwangu wamuone. Sihitaji mchezo na utani utani, hapana. Nimeamua, nikapiga magoti nikamwambia Baba, kuanzia leo niko tayari kufa kwa lolote, niko tayari, lakini nitamhubiri Kristo mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi sibabaiki. Uniroge, utaniona hivi hivi nadunda, naendelea. Mbagala kulikuwa na wachawi, mchezo hamna. Nakumbuka walikusanyika wachawi 50, wananiambia, we bwana mdogo, achana na hii kitu unafanya, rudi kwenu, hii ni himaya ya watu, tutakuua. Nikaambia nyinyi mnafanya masiala kweli, nyinyi ndio mtakufa na mtakimbia hapa, mtaonekana. Mungu akajibu maombi yangu. Leo nenda Mbagala. Mbagala leo inajengwa. Mbagala kimbayo mpaka Wahindi wanakaa Mbagala. Wachawi wale wako wapi? Hawapo. Ninasimama nawaambia Baba, asante, nimekuona. Tunataka maamuzi. Geukie jirani yako mwambie amua. Haleluya. Toa fungu la kumi kwa sababu unamtolea Mungu wako aliye hai. Unahitaji Mungu wako afanye kitu. Achana kusikiliza wambea. Achana kusikiliza waliofilisika kiimani. Hao wamefilisika kiimani, achana nao. Yes. Nampenda Yesu. Na nimemuona Yesu. Na leo utamuona. Woo! Glory to God. Hallelujah. Mimi nilifikiri utasimama, utashangilia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Barikiwe mama. Ah, mama ameguswa huyu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama ameguswa. Na hiki alichokifanya atakwenda kupokea mara 100. Weka kumbukumbu yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakwenda kupokea mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Hii naongeza na ya kwangu, nimeongeza sadaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kanuni yangu ya utumishi, ninaposimama madhabahuni, haijalishi umeleta kiasi gani kwa ajili ya kunibariki, hiyo pesa sichukui. Huo utukufu ni wa Baba. Kwa hiyo nitatoa hapo sadaka. Hiyo ni sadaka. Kama unataka kunipa mimi, njoo nyumbani kwangu, tukae nyumbani, tuongee, tuelewane. Lakini madhabahuni kwa Bwana, hata uniletee milioni, hiyo ni ya Bwana, sio ya kwangu. Sema amen. Sema tena amen. Nasikia kama niishie hapo. Nasikia kama niishie hapo. Hicho kipolo kilichobaki Bwana anaelewa. Naomba tusimame, tusimame, tusimame. Mama unasemaje? Haleluya. Bado unataka unaongezea madhabahu. Mje mbarikiwe. Anaongezea madhabahu huyo mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusimame, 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 tusimame.